Mpenzi subscriber wa channel hii ya The One Man Army TV, jeshi ya mtu mmoja. I hope uko mzima mahali popote ulipo. I hope you are doing great, you are doing fine, you are doing wonderful, you are doing okay. Despite economic hardship and situations here and there. And this is the life. Hii ndio maisha. Kama kuna matatizo ya hapa hapana, hivi ndio maisha inavyokuwa. Kuna raha, kuna furaha, kuna huzuni, kuna kucheka, kuna kulia, na hii ndiyo dunia ilivyo. Wale ambao kwamba wamesubscribe, asanteni. Wageni karibuni. Wanaotuma, wanaocomment hapa, asanteni. Huyu ni jeshi ya mtu mmoja. Kuna kitu ambao kwamba umegundua ama umeona katika hii vita ya Iran na Israel? Kuna tofauti fulani umeona? Kuna tofauti fulani umeona kati ya hii vita vya Iran na Israel? Dunia sasa ndio imeanza kufungua macho baada ya miaka 30, miaka 40, miaka 50, miaka 60, 70 hivyo. Mambo sasa yameanza kufunguka wazi. Ile kujipiga ubabe, ile kujipiga kifua, ile kwenda kuua viongozi wa nchi fulani fulani ambao Israel ilikuwa ikiifanya, ile kupiga nchi fulani fulani na viongozi wake. Kuna kitu umesoma katika hii vita vya Iran na Israel kufikia sasa. Hii vita imefungua macho ya dunia na dunia imeona. Kwanza, Waswahili kama vile nilivyosema, ukiona mwenzako ananyolea chako kitie maji. Iran ilijua tangu zamani ya kwamba ana adui wake, ana maadui zake, na licha ya kupigwa mara kwa mara, licha ya baadhi ya viongozi wake wa kijeshi kuuawa, licha ya kufanyiwa sabotage, despite of sabotaging and some attacks here and there in and out of Iran, despite of economic, we call it economic embargo, sanctions. Iran imewekewa vikwazo vya kiuchumi. Iran imepigwa ndani na nje kisirisiri na openly na Israel na Marekani. Imekuwa kwa muda mrefu imenyamaza. Kuna kitu amba kwamba umeyaona. Mimi nimeona makubwa sana mimi kwa maoni yangu. Because we have free speech, haki ya kuzungumza na haki ya kutoa maoni. Mimi ya kwanza ambayo nimeona ni Iran imekuwa imejiandaa na imejua kwamba kuna siku atakuja kupigwa, kuna siku atakuja kukomolewa, kuna siku atakuja kuvurugwa, kuna siku atakuja kuchapwa, kuna siku ambapo kwamba atakuja kuonewa, kuna siku atakuwa amewekewa vikwazo vya kiuchumi. Lakini hayo yote Iran imejiandaa vilivyo. Iran ilikuwa imejiandaa na imejiandaa vilivyo kwa kadiri ya uwezo wake mchache. Aina ya makombora ambayo Iran inamkomoa naye Muisraeli ni makombora ambayo kwamba haijawahi kuonekana ama kutumika katika hii dunia. Muisraeli naye ameweza vile vile kumpiga Iran na kumkomoa Muirani katika sehemu mbalimbali katika nchi ya Iran. Kwa hivyo Israeli na Wairani wamekomoana, huyu amempiga huyu na huyu amempiga yule, huyu amemkomoa huyu na huyu amemkomoa huyu. Lakini kuna mambo ambayo kwamba umeyasoma kutokamana na hali kama hii. Mimi nimesoma kufikia sasa Iran haijapiga tangu aanze endelee kupigwa na Muisraeli siku kadhaa ilivyopita. Sasa ni wiki karibu moja inaenda kuingia siku 8 hivi sasa, ni siku 8 imeingia ama sijui siku ngapi imeingia sasa. Iran haijaomba msaada yoyote kutoka nje ya kijeshi ama kusaidiwa, despite being beaten mercilessly by Israeli. Iran has never asked for any military, any defense assistance from any country. Iran haijaomba msaada wowote. Iran mpaka sasa raia wake wanaendelea na kazi yao kama kawaida, hata kama mabomu zinapigwa utawaona tu wako njiani wanaendelea na mashughuli zao. In Israel, oppositely, Israeli kwa Israeli nchi kila mizinga zinalia ya watu wafanye nini, mgambo imepigwa, watu wafanye nini, wajiingie, wa raia wajifiche, wasiondoke. Kila wakati raia wanakimbia, wanajificha kuhofia usalama wao. Mwisraeli siku mbili baada Iran ilipoanza kuwapiga, siku mbili tu wamepiga nduru kwa Marekani iwasaidie. Jamani, tusaidieni, tusaidieni, tusaidieni. Mwisraeli hakutarajia kwamba Muiran atampiga kipigo kama hicho. Jambo nyingine ambapo kwamba nimeona katika hii vita, Muiran hafichi mahali alipo, kama amepigwa hapa ama amepigwa kule, amepigwa kule, waandishi wa habari wanaruhusiwa kwenda kule kwa ngawaje kwenda kuona, kukadiria. Hata satellite inachukua hiyo area hiyo, inaonyesha ya kwamba hii ndio sehemu imepigwa na hii ndio athari ya ambayo imepigwa, huku ndo kumepigwa hivi, huku ndo kumepigwa hivi, watu kadhaa wameuawa, wamefanya hivi. Anatoa hesabu yao ili dunia ijue, waelewe kinachoendelea. Mwisraeli ni hatia kuchukua video ama kupiga picha mahali Muirani imempiga. Mahali Irani imepiga ni hatia kuchukua video, kuchukua picha na kusambaza. Ukipatikana unashikwa. Iran unaweza ukachukua video, unaweza kufanya nini, haushikwi wala haupigwi wala ufanye nini. Jambo lingine kumhusu Mwisraeli, Mwisraeli anapopiga mahali anapiga mpaka raia, raia wanaumia. Ikiwa kambi la jeshi liko mahali, anapiga tu kiholela, hataki kujua. Vifo vya raia inakuwa wengi hata kuliko wale wanajeshi ambao kwamba wamepigwa ama ule mtu mmoja. Mwisraeli akienda kumpiga mtu mmoja muhimu, mmoja tu, na huyo mtu yuko katikati mwa watu kama 10,000 ama 3,000 ama 200 ama 300, Mwisraeli atapiga hao watu wote pamoja na huyo mtu mmoja, hachagui huyo Mwisraeli. Muiran je? Muiran hawezi akapiga watu wengi. Kutoka vita vianze mpaka sasa, watu wanaokadiriwa kupoteza maisha yao kule Iran katika mashambulizi ya Israeli inaenda kufikia watu 1,000 na raia tu, si wale wanajeshi wana nini na nini. Kule Israeli, mashambulizi ya Iran katika sehemu za kijeshi na sehemu kadhaa wa kadhaa za utafiti za makachero Imepigwa, lakini kuna watu, unajua Mwisraeli anaweka kambi zake ama sehemu zake katikati mahali wananchi wanaishi, lakini uharibifu na maafa, maharibifu iende ikawa ni kubwa zaidi, lakini maafa kwa njia ambao kwamba ni bahati mbaya. Raia ambao wamefariki kufikia sasa katika mashambulizi ya Iran ni 28 peke yake. Kule ni karibu 1000, huku ni 28. Dunia wanaangalia maneno kama hiyo. Ushaona? Iran imepiga tu kwa bahati mbaya hospitali, lakini haikupiga ndani ya hospitali. Hospitali watu wangapi wanakuwa kule? Watu wengi sana wanakuwa kule. Kama ingekuwa kupiga hospitali haswa, ingepiga hiyo sehemu yote na tungepata maafa. Lakini mtu mmoja, lakini watu karibu 100 wameumia tu katika hiyo kwa sababu pale kuna sehemu ya kijeshi ambayo iko karibu na hiyo hospitali ambayo Iran ilikuwa imeilenga, si raia. Ingekuwa Mwisraeli, Gaza imekuwaje? Gaza inapigwa hospitali, inapigwa majumba, watu wanakufa, mahali pa kuchukua msaada watu wanapigwa huko. Yeah. Sasa hiyo ndio Muirani anayofanya. Muirani leo tarehe 20 amerusha makombora na kupiga Haifa na Jerusalem na makombora mapya. Dunia bado iko tu. Iran anaendeleza mashambulizi yake. Kwa hivyo mambo si mchezo. Iran inabadilisha taswira ya dunia. Je, wewe unasemaje? Iran haijaomba msaada, Israeli ameomba msaada. Tukutane katika video nyingine. Asanteni.